Chama cha siasa kinapotaka kushirikiana na chama kingine cha siasa au zaidi ya chama kimoja, kinapaswa kwanza vile vyama vinavyotaka kushirikiana viitishe mkutano mkuu wa wanachama wao, waamue kwamba sisi chama cha siasa tunataka tushirikiane na chama A na B au A, B na C katika uchaguzi unaofuata. Baada ya mkutano mkuu kuamua sasa kile chama cha siasa vile ambavyo vinataka kushirikiana vitaingia mkataba wa ushirikiano, na huo mkataba unapaswa kuwa kwa maandishi. Na sheria ya vyama vya siasa katika jedwali la pili imeweka mambo muhimu ambayo yanapaswa kuwepo katika huo mkataba wa ushirikiano wa vyama vya siasa. Baada ya mkataba huo, vyama hivyo vya siasa kufanya mkataba huo wa ushirikiano wa hivyo vyama ili kuingia katika uchaguzi, mkataba huo unapaswa kuwasilishwa kwa msajili wa vyama vya siasa sio chini ya miezi 3 kabla ya mchakato wa uchaguzi kuanza.
Lakini ikitokea vikao weka huo mmoja wa kushirikiana, pengine kuna ukomo wowote? Kama upo basi tueleze ni unakuwaje, na kama hakuna basi huko mbeleni tuweze pia ni kipi hasa ambacho kinafuata.
Ukomo unakuwepo kwa sababu kila ushirikiano unapaswa kuwa kwa uchaguzi fulani. Kwa mfano kwa hivi sasa tuna uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba. Kwa hiyo tunategemea ushirikiano ambao vyama vya siasa vinaweza vikaamua kuingia mkataba wa kushirikiana ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu Oktoba 2020. Na kama vyama vinataka kushirikiana viingie mkataba mwingine kwa ajili ya ushirikiano wa uchaguzi ule wa 2025. Ila wakiamua tukubaliane kwa chaguzi zote zinazokuja wakarejista pale kwa msajili, hilo litakuwa ni swala endelevu.
Lakini sheria inayoruhusu vyama kushirikiana, je, pengine imekwisha anza kufanya kazi moja kwa moja?
Sheria ilifanyiwa marekebisho mwaka jana na ikasainiwa na Mheshimiwa Rais, kwa inafanya kazi. Tuliitisha mkutano wa vyama vya siasa kuwaelewesha ile maudhui ya ile sheria na yale mabadiliko yaliyofanyika mwaka jana, na elimu wanaendelea kupata ya kutosha kuhusu utekelezaji wa sheria hii.
Kuna hili swala la pengine vyama kama vitaamua kushirikiana kimya kimya, kwa maana ya bila kufuata zile taratibu, pengine ofisi ya msajili inafanya nini katika hilo?
Adhabu zipo kadhaa katika ile sheria ya vyama vya siasa. Kuna adhabu ya faini kwa chama cha siasa, kuna adhabu ya kusimamisha usajili wa chama cha siasa kisiweze kushiriki katika shughuli za kisiasa ikiwemo uchaguzi. Kuna adhabu hata ya kufuta usajili wa chama cha siasa.